Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, huu ni ushuhuda kutoka kwake Isaya Mwaipopo. Ni mshirika wa kanisa la Vuka Yordani na anaishi jimbo la Maryland nchini Marekani. Anashuhudia kwa kusema kuwa hali ya mke wake ilibadilika ghafla, wakampeleka hospitali akaingizwa emergency room. Madaktari wakamwekea mashine ya kumsaidia kupumua na walipompima wakasema ana ugonjwa wa kensa na ugonjwa huo umesambaa sana mwilini, kwa hivyo amefikia hatua ya mwisho. Pamoja na hayo, Isaya Mwaipopo aliamini kuwa Mungu atamsaidia mke wake kama Lazaro alivyofufuliwa na Yesu. Alishikilia neno la madhabahu, akaamini kuwa Mungu atamponya mke wake kama madhabahu ilivyotangaza uponyaji. Na baada ya muda fulani, anasema somo la Jumapili hiyo lilikuwa linamhusu mke wake, na yeye alipolisikia akamwamini Mungu, na sasa Mungu amemponya mke wake na ugonjwa wa kensa. Ndugu Isaya Mwaipopo anaendelea kushuhudia kuwa mke wake anaendelea vizuri sasa na Mungu amemtia nguvu na sasa anamrudishia Mungu sifa na heshima na utukufu. Anasema yeye na mke wake walishika lile neno ambalo Mungu anampa mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe kila anaposimama madhabahuni, na wao walipoliamini neno hilo wakapokea uponyaji. Anaendelea kushuhudia kuwa mke wake Stella alitolewa kwenye ventilator machine na sasa anapumua mwenyewe bila usaidizi wa mashine. Kama anavyoonekana kwenye picha, sasa anakula peke yake, hata vyakula ambavyo mwanzo alikuwa hawezi kula. Mwisho, ndugu Isaya Mwaipopo anamalizia kwa kusema kuwa yeye pamoja na mke wake na familia yao wanamshukuru Mungu kwa mioyo yao yote kwa muujiza huu ambao Mungu amewafanyia. Sifa, heshima na shukrani zote ni kwa Mungu aliye juu peke yake. Amen.